Baada ya mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam kuwahukumu kifungo cha maisha jela washtakiwa wanane baada ya kutiwa hatiani katika kesi ya kuchoma moto kituo cha polisi cha Bunju A jijini Dar es Salaam, huku wengine wakiachiwa huru, sauti za vilio na majonzi zinasikika kutoka kwa baadhi ya ndugu, jamaa na marafiki wa maeneo wanakotoka watu waliohukumiwa,
Wengine. Mheshimiwa Rais tusaidie. Mheshimiwa Rais tuone. Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais tuangalie.
Abrahamu jamani, Abrahamu. Segerea mimi napajua jamani, mimi nimekaa miezi 10. Shida zote za Segerea nazijua. Nilikamatwa hapa, nimechoma kituo cha polisi mimi na mwanangu. Kweli nitatoka ndani mimi na mwanangu tuchome kituo. Jamani, kwani mateso hivi? Mwanangu.
ambapo Global TV tumefika na kufanya mazungumzo nao. Gudila Alois ni mama mzazi wa Abraham Nunga mwenye umri wa miaka 23 ambaye ameachiwa huru, lakini mwanaye Abraham amekutwa na hatia na kuhukumiwa kifungo cha maisha jela.
Pole sana mama.
Asante sana.
Unajisikiaje na hali?
Salama tu.
Unaweza ukatuelezea kidogo kwa ufupi siku ya tukio ambalo lilitokea mpaka kituo kile kuchomwa mwaka 2015 ilikuwaje? Unakumbuka nini?
Mimi nakumbuka kwa sababu mimi nilikuwa sipo hapa nyumbani, nilikuwa kazini Tegeta. Naondokaga saa 11 alfajiri narudi saa 3 usiku. Nilipofika nilikuta shwari tu ile saa 3. Nikaingia ndani, nikawa na mwanangu napika. Tukala tukalala. Ilipofika saa 10 ya usiku, maskari wapata 20, wa kiume tu, hamna wa kike hata mmoja. Wakagonga mlango wangu, nikafungua. Nilipofungua askari wa kiume kanipiga kofi la usoni, nikavunja jino. Mwanangu akiwa amelala, wakavunja mlango, wakamvuta nje. Tukabebwa katika hii nyumba, tukabebwa familia yote, tukapelekwa Segerea. Nimekaa Segerea mimi na mwanangu miezi 10. Tumetoka kwa dhamana. Jana imefika ni siku ya hukumu. Mimi nikatolewa nje ya dhamana, mwanangu ndo kapigwa kifungo cha maisha.
Pole sana. Na je, Abrahamu alikuwa na miaka mingapi?
Abrahamu alikuwa na miaka 23.
Alikuwa anasoma au kuna kazi nyingine alikuwa anafanya?
Alikuwa anasoma
Alikuwa anasoma wapi?
chuo cha ufundi. Sekondari alikuwa ameshamaliza chuo cha ufundi.
Sawa. Na sasa baada ya hukumu hii kutolewa na wewe kuachiliwa huru na mwanao kuweza kupatikana na hatia, nyie kama familia mmejipangaje labda?
Tumejipanga kwenda kukata rufaa.
Na vipi, unaweza ukatuelezea labda ukweli wowote ule ambao labda unadhani uko nao kuhusiana na kuchomwa kwa kituo kile?
Ukweli wowote wa kuchomwa hicho kituo kwa kweli nilikuwa sina habari hiyo, kwa sababu nilikuwa sipo katika hili eneo.
Una neno gani labda la kuiambia serikali baada ya hukumu hiyo kutolewa siku ya jana? Au ni kitu gani ambacho ulikuwa unatamani serikali kifanye kwa ajili ya wale ambao wamepatikana na hatia akiwemo mwanao?
Naomba rais apate kufuatilia kituo, mwanangu hakuchoma na wala hakuhusika chochote. Naomba rais aangalie apate kujua kama atawapunguzia miaka au kuwafutia kabisa.
Baada ya kuongea na Mama Ibra, tulifunga safari hadi katika nyumba ya mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Bunju, Yusuf Makuyu, ambaye pia amehukumiwa kifungo cha maisha jela. Tumewakuta ndugu wakiwa wamekusanyika bila kujua nini cha kufanya. Na huyu ni mjomba wa mwenyekiti huyo akieleza hali ilivyokuwa.
Pole sana kwa matatizo.
Shapoa, sijapoa kwa sababu nilishatokea na wala sijajua mwanangu atatokaje. Kwa hiyo bado sijapoa kwa kweli.
Unakumbuka siku ya tukio hali ilikuwaje?
Siku ya tukio kwanza mimi sijakuwepo nyumbani. Isipokuwa wakati narudi nilikuta, maana niko barabarani naendesha pikipiki, nikakuta kuna ajali barabarani hapo.
Baada ya kuhoji kuna nini, nikaambiwa kuna msiba, kuna mtoto kagongwa na gari hapo barabarani. Baadaye nikasikia miungurumo ya risasi wakati niko nyumbani. Askari wanapiga mabomu nini nini. Tena kuna nini? Bahati nzuri nikakusanya watoto wangu wote kwanza niseme kwamba tunajaribu kujitaka kujipapachua, lakini hatujui hata pa kupelekea wapi. Tunajaribu kutaka kujipapachua, lakini pa kuelekea hatujakuwa na mwelekeo. Kwa hiyo itabidi tukae, tukusanye nguvu, tuangalie tunafanya nini. Kwa kweli hatukulizika na tukio hili lililotokea. Halafu nahisi hukumu tofauti na tatizo. Japo kwa sijui sheria, lakini nahisi kwamba hukumu tofauti na tatizo. Kwa hiyo ndo bado nipo natafuta watu wenye kujua jua sheria, na mimi nianzie wapi? Sijajua nianzie wapi.
Bado sijapoa. Bado sijapoa. Na maumivu makubwa. Bado sijapoa. Na maumivu makubwa yananiuma. Mume wangu yuko ndani kwa kifungo cha maisha na watoto 4 wako shuleni, watu wananitegemea mie. Watoto mmoja kwa form 6, mmoja kwa form 4, mmoja kwa darasa la 4, mmoja kwa darasa la kwanza. Naomba Mheshimiwa Rais tusikilize. Mheshimiwa Rais tuone huruma. Wananchi wako tunalalamika, wananchi wako tunateseka, wananchi wako tunaumia. Naomba utusaidie, naomba utusaidie, utuangalie kwa jicho la huruma. Wanangu wako shuleni, na wajibu nini? Wengine wako bodi, wengine. Mheshimiwa Rais tusaidie, Mheshimiwa Rais tuone, Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Rais tuangalie. Na watoto, ana baba yake hajiwezi. Naomba utuangalie Mheshimiwa kwa jicho la huruma. Wananchi wako tunalalamika, wananchi wako tunaumia, wananchi wako tunateseka, tunaona kama tupo kwenye shimo la moto tunaungua.
Mtazamaji wa Global, ila rekodi tumalize. Mwache hawezi kuongea. Okay. Mtazamaji wa Global TV Online, kama unavyomwona huyu ni mke wa Yusuf Mayuku ambaye mume wake siku ya jana aliweza kuhukumiwa kifungo cha maisha katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam. Kama unavyomwona hana cha kuzungumza zaidi ya kumwomba Rais Dr. John Pombe Magufuli aweze kuzisaidia familia hizi kwa sababu ni baba wa familia, alikuwa na watoto na amemwachia watoto ambao bado wanamtegemea. Na ninaamini kupitia Global TV Online hayo yote yanaweza kafika katika jamii na sheria husika zikafuatiliwa. Huyu ni mke wa Yusuf Mayuku. Mtazamaji wa Global TV Online, baada ya kuzungumza na ndugu, jamaa na marafiki wa ndugu ambao walihukumiwa siku ya jana pamoja na wale ambao waliweza kuachiwa huru, sisi kama Global TV Online tumeona si vibaya kuweza kufika katika eneo hili ambalo lilipelekea wao kuweza kupata adhabu ile ya siku ya jana. Na kituo ambacho kilichoma moto ni cha Bunju A, ambapo kama unavyoona nyuma yangu ni mabaki ya kituo hicho ambacho kilichoma moto Julai 10 mwaka 2015. Langu jina ni Felista Masai na nyuma kamera amesimama Hilary Daudi.
Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.